أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii ambayo kwamba ametupa ili tuweze kukumbushana yale ambayo kwamba yana faida kwa dini yetu, dunia yetu na akhira yetu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiteremsha hii dini ya Uislamu alikusudia kuwa Waislamu waumini waishi kama ndugu moja. Ndiyo maana anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote waumini ni kama ndugu moja. Na kwa minwar kama hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima yake na ujuzi wake akabainisha yale ambayo kwamba yanaweza kuungamanisha na kushikanisha undugu kama huu na kuhudumisha, akatufunza na akatuamrisha ili tuyafuate. Na on the same line akaamrisha na kutukataza yale ambayo kwamba yanaweza kuvunja undugu kama huu, na akaibainisha yote katika Qur'an, na akatuambia yale ambayo kwamba yanavunja undugu kama huu, you are to abstain, na kaeni mbali nayo kabisa. Ndiyo maana ukiona katika mafunzo ya Qur'an, kitabu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote katika kitabu hichi isipokuwa we have mentioned it, tumei bainisha. Ametueleza kuhusu mambo fulani ambayo kwamba sisi kama waumini tunafaa kuyazingatia na kuitilia maanani. Ndugu zangu katika imani, katika asri ambayo kwamba tunaishi ni asri ambayo kwamba ni wa kiteknolojia na habari zinatukujia sehemu mbalimbali, redioni, masimuni, wengine wanatuambia hasa, yani habari zinatukujia aina mbalimbali, na wakati mwingine mtu huchanganyikiwa, gani niyachukue niyaseme kana kwamba ni ya kweli, na yapi niachilie mbali na nione kama ni ya uongo. Hii vile vile muamala kama huu Allah subhanahu wa ta'ala ajaacha kutueleza kuhusu habari yale ambayo kwamba yanatufikia katika kitabu chetu tukufu na dini yetu tukufu. Anatueleza Allah habari yoyote, ujumbe wowote, message yoyote, information yoyote ikikufikia, basi fatabayanu, ihakikishe, ihakiki ujumbe kama ule, habari kama ile, verify uone ni ukweli, nichukulie action ama si ukweli ambao kwamba hata sifai kubabaika nayo wala kuifuatilia zaidi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Suratul Hujurat, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, fasiq, muovu, mtu ambaye kwamba anapenda watu kugongana, mtu ambaye kwamba haoni raha watu wakikaa kwa amani, watu wakikaa kwa kupendana kwa minajili ya Uislamu. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, ibainisheni, ichunguzeni habari hii, ihakikini habari hii, muone ukweli wake. Misdaqu hadha alqaul an tusibu qauman bijahalatin, huenda habari zikiwafikia mukachukua action bila kuhakiki, bila kuhakikisha, bila kubainisha, mukawadhuru watu bijahalatin, pamoja na kuwa hamkukusudia, kwa ujinga. Kisha fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baadaye kidogo mkawa katika yale ambayo kwamba mumeyafanya kwa muktadha ya ile habari, kutoihakikisha, kuifanyia haraka, mkawa ni wenye kujilaumu kwa ile action ambayo kwamba umeichukulia. Aya hii iliteremka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma mmoja katika masahaba wake kwa Banu Mustaliq. Hawa watu walisilimu. Waliposilimu wakambainishia na kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa itakapokuwa muda fulani utatuma mtu ili aje kuchukua zaka kwetu sie. Zaka rukni ya pili katika Uislamu, utamtuma mtu aje achukue zaka. Ilipofika ule muda, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Walid ibn Uqba, akamwambia enda chukua zaka ya hawa watu Banu Mustaliq. Walid ibn Uqba alipofika pale njiani, karibia pembezoni ya ule mji pale wanapoishi Banu Mustaliq, wale kwa furaha ya kumuona mjumbe wa mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, wakatoka kwa furaha, wakatoka huku wakipiga shangwe na nderemo, wakatoka kwa furaha yao na panga zao na rumhu zao. Huyu Walid ibn Uqba alipoona vile, kwa ijtihadi yake akaona kana kwamba hawa wamekuja kunishambulia. Huoni wameshika panga, huoni wameshika rumh, huoni kelele wanazozipiga, hawa bila shaka wamekuja kunishambulia. Karudi Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hakika Banu Mustaliq mana'u zaka wa aradu qatli, wamekataa kutoa zaka na vile vile walitaka kunipiga na kuniua mie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Khalid ibn al-Walid, kum ya Khalid, enda uhakikishe hii habari, enda na jeshi uhakikishe hii habari, na kama kweli wanataka kutupiga na wanataka vile vile kushambulia Madina, basi deal na wao on the same spot. Khalid alipochukua jeshi anaendelea na anaenda kujua habari hii, je, ni kweli ama si kweli? Anakutana na watu wa Banu Mustalik, wanakuja wanamwambia, mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi njiani, hatujaona mtu yoyote akuja kuchukua zaka kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuahidi. Khalid akasema, si alitumwa Walid ibn Uqba, na nyinyi si mlitaka kumuua, na nyinyi si mlitaka kusema sivyo, hatukutaka kumpiga wala kumuua, lakini rubama kwa ijtihadi yake alipotuona na panga, alipotuona na mishale, alipotuona kwa furaha tuliyokuwa nayo, akadhani kuwa aradna katla, tulitaka kumuua. Ndipo hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha, In jaakum fasikum binaba'in, atapokujieni mtu yoyote afasik na habari yoyote. Huyu alifanya ijtihadi yake, ni sahabi taban, lakini kwa ijtihadi yake aliona kana kwamba they want to kill him. In jaakum fasikum binaba'in fatabayanu, ibainisheni, ihakikisheni, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, msije mkawaumiza watu, msije mkawafanyia watu ubaya kwa kutokujua na kutohakikisha habari. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baada ya kufanya vile, baada ya watu kuumia, baada ya watu irdhi yao, cheo yao, heshima yao, mali yao kuharibika, mkaanza sasa kulaumu, laiti tungejua, laiti tungefanya hivi, laiti tunge. And then it has all gone. Time has gone, people have been harmed, watu washaumia. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndugu zangu katika imani, hii aya inatufundisha jinsi gani tunaipokea habari. Habari yoyote ambayo kwamba unaipata, ima akuletee mtu habari fulani hivi, kitu kifulani hivi, fatabayanu, ibainishe kwanza. Usichukue action without kubainisha kama ni kweli ama si kweli. Na mnajua, na maybe mko na histori nyingi kata kuniliko mie, ni nyumba ngapi zimeharibika kwa sababu ya maneno ambayo kwamba hayajabainishwa. Kaja mtu kasema mambo fulani fulani kuhusu mke wa fulani, akampa talaka bila kubainisha. Kaja mtu kasema mambo fulani kuhusu ndugu ya fulani, akawa anamgomea, hamzungumzii, anamdhania mabaya, kumbe yale ni mambo ambayo kwamba wala hayapo, kasingiziwa tu. Wewe hauku take the further action of verifying, ukawa unadhuru watu bijahala. Ni watu wangapi wamekosa kazi zao kwa sababu ya fitna ambayo kwamba haikubainishwa? Lau ingebainishwa, ingepatikana kuwa yule ambaye kwamba kaleta uchochezi huu, uadui huu, alikuwa mwongo. Don't take action without verifying. Usichukue hatua yoyote kwa jambo lolote bila kuhakikisha. Hakikisha mwanzo. I know of a company ilipoteza the best staff, mtu mzuri katika kampuni ile ambaye kwamba alikuwa anailinda hadhi na jina la kampuni ile, kwa sababu tu ya chuki ya wanabiashara wengine ambao kwamba walitaka asiwe pale ile kampuni izidi kuendelea. Kwa nini walimpoteza? Ule mkubwa hakubainisha. Na utokea saa zingine atabaini ya wafanyikazi wenyewe. Mmoja akaona pengine ule is hard working, is presenting his work on time, na kila kitu anafanya kulingamana na vile inafaa, akamchochea kule ili afukuzwe tu. Mdosi naye kwa ujinga wake akafanya action tu bila kubainisha. Mungu anasema fatabayanu antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Suleiman alayhi salam analetewa habari na Hudhud, na kabla yeye kuchukua habari hizi za Hudhud, akawa ni kuchukua hatua kama Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ama anavyotueleza katika Qur'an. Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Suleiman akiwa anafanya ile inspection ya ndege na wanyama, akanotice kuwa ndege mmoja Hudhud haonekani. Mali la ara al-hudhud, why am I not seeing Hudhud? Kwa nini simuoni Hudhud? Naam, am kana min al-ghaibin, ama hii gwarida ambayo kwamba nimewaalika wanyama wote, yeye ameghibu pasi na sababu yoyote. La uadhibannahu adhaban shadida. Wallahi, kwanza kahapa Suleiman akasema akija huyo Hudhud nitamwadhibu adhabu kali. Naam, Au nitamchinja. Aya ni nyingi, mtiririko wa aya katika sura hii, au la yatiani bisultani mubin famakatha ghaira ba'idin faqala haftu bima lam tuhit bi. Hudhud alipokuja akasema nimeona yale ambayo kwamba wewe Suleiman hujafunuliwa kama nabii, mimi nimefunuliwa na nimeyaona. Wajadtu mra'atan, nimeenda sehemu nimepata mwanamke ambao kwamba anawamiliki, ni kiongozi wao, lakini anaabudu jua bila kumwabudu, pasi na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Suleiman kama nabii, kazi yake kubwa ilikuwa ni kudumisha tauhid kama manabii wowote. Aliposikia huyu mwanamke na watu wake yaabuduna shamsa min dunillah, wanaiabudu jua bila kumwabudu Allah, bila shaka alighadhibika, lakini hakuchukua action immediately, hakutake action immediately, bal anaandika barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kabla hapo anasema sanandhur aswadaqta am kunta minal kadhibin, nitahakikisha kwanza, I will verify first, ili nione, je, Hudhud umesema kweli ama wewe katika jambo hili ambalo kwamba unasema kunta minal kadhibin, wewe ni mwongo. Naam, ama umeona pengine nimekusanya gwarida, wewe hujahudhuria ili utafute excuse uniletee mambo kama haya. Suleiman akasema mimi kwanza nitahakikisha, sitachukua action yoyote kwa Balqis, wala wewe vile vile sitakuchukulia action yoyote. Sanandhur aswadakta am kunta minal kadhibin, taangalia kwanza, nitachunguza, je, wewe ni mkweli katika habari hii ama wewe ni mwongo katika habari hizi ambazo kwamba umeniletea. Ibadallah, kuwa na uradi wa kuhakikisha mambo kwanza kabla hujachukua any action. Heshima za watu zimeharibika kwa sababu ya maneno ya watu tu. Mali za watu zimeharibika kwa sababu ya mambo ya watu tu. Maybe that was their intention. Walikusudia huyu bwana tukimwongelea hivi na vile, heshima yake itaharibika, mali yake itafujwa, na wala hawajali, wacha wao wapate dhambi yao. Lakini wewe ambao kwamba unaletewa ile habari ikikufikia, now how you will act with it, ndiyo adhabu ama ujira inafuatia pale. Ukichukua bila kuhakikisha, ukaamini na ukaitendea kazi, na iwe ni ya uongo, una dhambi yako. Lakini ukichukua na uhakikishe, ndiyo baadaye ukaitendea kazi, kama ni uongo uache, kama ni kweli umnase, hapo una ujira wako. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan hamdan wa ashkuruhu shukran shukra wa uqaddimu lahu fadlan fadla wa huwa al-karim al-wahhab hazim al-ahzab wa munshi'u as-sahaba wa khaliq an-nas min turab. Thumma usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, habari ambazo kwamba tunazipata kama tulivyoeleza pale awali, kama ni ishaat, you have the right to deny them or to take responsibility of what will follow out of the actions that you will take. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, imetosheleza mtu kuandikiwa dhambi ama kuandikiwa kuwa yeye ni mwongo kwa kuhadithia kila jambo ambalo kwamba analisikia. Tunasikia mengi sana, tunasikia mengi sana, lakini wewe kama mja ambao kwamba you are guided by the principles za dini hii Ya Uislamu, unaongozwa na dini ya Uislamu ambao kwamba kila kitu imebainisha, unafaa kwanza kuhakikisha. Baada ya kuhakikisha, usihadithie tu. Mtume anakuambia inatosha mtu kuandikiwa madhambi. Naona mtu anazungumza saa zingine anasema, na mimi nilisikia kwa fulani, mimi niliambiwa kwa fulani. Je, huyo fulani alikuwepo? Aliona yalivyofanyika? Alihakikisha yale ambayo kwamba anaona kweli ilikuwa yeye ama mwingine? Alichukua action. Wewe ndio unasema mimi sina dhambi, mimi nimenukuu kama nilivyosikia. Mtume wako sallallahu alayhi wasallam anakueleza wewe yule ambaye kwamba unaeneza sasa na kuendelea kuongea kuhusu yale ambayo kwa umesikia, kafa bil mar'i ithman au kafa bil mar'i kadhiban, inatosha kuwa wewe utaandikiwa madhambi ya kuwa mwongo ama utapata sifa ya uongo kwa kueleza kila jambo ambalo kwamba unalisikia. Hakikisha kwanza, hakikisha kwanza. Tabaan, watu wa kusema ni wengi. Walisema kuhusu Musa alayhi salam, wakamsingizia baadhi ya madhambi. Walisema kuhusu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyote mna habari ya waliosema, sahir, kadhib, kahin. Walimshutumu kwa majina mengi maovu. Wakasema kuhusu mama wa waumini Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hawakosi watu kusema, na kuna wengine kazi yao basi tu mtu badala atafute riziki yake ya halali, kazi ni akae mahali atafute jipya mtaani, aseme huyu aseme hile, find something to do, find something positive for your life. Hiyo haitakuletea chakula mezani. Fanya kitu ambao kwamba haupati dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Ndio maana hata watu wazuri kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam walimzungumzia Allah mwenyewe hajamwacha. Imamu Shafi anasema wallahi law sahiba al-insanu Jibrila, anaapa na anasema wallahi lau mtu angekuwa na tabia kama za Jibril, msafi, hana doa hata moja, hana nuksani hata moja, hana madhambi hata moja, awe kama Jibril, lam yaslimu almar'u min qala wa min qila, hata salimika kwa wale ambao kwamba watasema huyu hivi, huyu vile, huyu kafanya hivi, hata kama ni uongo, hata kama kwa picha za kutunga za AI. Mnakumbuka kuna wakati rais aliweka kwenye jeneza. Siku hizi inawezekana AI, unafanya chochote ambao kwamba unaweza, ili mradi watu wa kuamini tu, na watu wanakusanya evidence za uongo ili ku yuazizuna kidhbahum bihadhihi. Anasema hawezi salimika mtu kwa maneno ya qila wa qila. Kad qila fillahi aqwala mudabbajatun, wamesema kuhusu Mungu mambo ambayo kwamba hayatii akili. Tutla idha rutila alqur'ana tartila, yanasomwa kila mara wakati Qur'ani inaposomwa. Qila bi anna lahu wildan wa sahiba, wakamsingizia Allah kuwa yeye ana mke na vile vile ana mtoto. Jauran alayhi wa buhtanan wa tadhlila, kwa ujeuri wao tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsingizia na kumdhalilisha Allah. Fahadha maqulatihim fillahi khaliqihim, anasema Shafi, haya ni yale ambayo kwamba wanasema kuhusu Mola wao ambaye kwamba amewaumba. Fakaifa idha qila fika ba'dhu ma qila, na kuuliza wewe raia ambao kwamba takulu taamu wa tamshi fil aswaq, itadhuru nini wakisema baadhi ambao kwamba wanasingizia kwa kusema kuwa umefanya haujafanya, kuwa ume, anasema haidhuru lolote, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni hakimun bainakum fatabayanu, bainisheni kwanza kabla kuchukua kauli yoyote wala action yoyote. Aqulu ma ibadallah, sallu ala nabiyikum kama amarakumullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-janna. Allahumma inna nas'aluka al-janna. Allahumma inna nas'aluka al-janna wama qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika Allahumma minan nar wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukumullah, aqimis salah.